Yote mlionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anaambia watu sina haja ya mniulize neno kwa sababu najua kila kitu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ndio maana alipokuwa anamuuliza alikuwa anasema ndio hilo mnataka kuniuliza, hata kabla hajauliza. Ndio hilo mnataka kuniuliza. Kwa nini? Alikuwa anajua. Haleluya, wana wa Mungu. Nami nimemsihi Roho Mtakatifu aniongoze ili tuweze kwenda sawa sawa. Haleluya. Sasa baada ya kusema hayo, yako matukio kadha wa kadha ya nyakati za mwisho. Naomba mnisikilize vizuri. Yako matukio kadha wa kadha ya nyakati za nini? Nyakati za mwisho. Kanisa la leo linaitwa kanisa la saba, ambalo linaitwa kanisa la Laodikia. Kwa mujibu wa kiunabii, yako makanisa saba ambao Mtume Yohana alionyeshwa na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, tukianzia na kanisa la kwanza Efeso mpaka kanisa la saba Laodikia. Na hili kanisa la saba tunaliona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 3 kuanzia mstari wake ni wa 15. Naomba mtu mmoja tusomee. Naomba muwe na usikivu vizuri kabisa, mnivumilie na muelewe vizuri kabisa, ili tujue nyakati tunazoziishi, usije ukadanganywa. Haleluya. Kanisa la saba la Laodikia ambao ndo kanisa la mwisho. Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa 15 16. Tusomee hapo tu hapo basi, alafu pengine tutaendelea.
Nisome Matendo ya Mitume sura ya 3:15.
Soma. Ehe.
Anasema mkamuua.
Hapana.
Matendo ya Mitume.
Ufunuo wa Yohana, samahani. Nimeambia Matendo. Ah, samahani. Ufunuo wa Yohana. Samahani sana. Ufunuo wa Yohana 3. Samahani sana. Ufunuo wa Yohana 3:15. Ehe. Fungua haraka haraka basi.
Nayajua matendo yako,
Na yajua matendo yako,
ya kuwa hu baridi wala hu moto.
ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Basi kwa sababu una uvuguvugu,
Basi kwa sababu na uvuguvugu,
wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
wala hu baridi au moto. Sikilizeni sasa kanisa la mwisho. Yesu analionya kanisa la mwisho. Anasema nayajua nini? Matendo yako. Matendo gani? Hayuko baridi wala hayuko moto. Matendo yake hapo hapa katikati ni vuguvugu. Msaidieni kusema vuguvugu. Msaidieni kusema vuguvugu.
Vuguvugu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema najua matendo yako kwamba hauko baridi wala hauko moto. Ingekuwa heri kama ungelikuwa nini? Baridi au moto. Kumbe mtu akirudi duniani kabisa ayafanye maovu ana heri, kwa sababu kuna uwezekano wa kurudi tena kwa nani? Kwa Yesu. Na mtu akiwa moto ana heri zaidi. Ila ukiwa katikati unatapikwaga, unatoka kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwa mtu aliye katikati hapa hana neema tena. Wenye neema ni wale walio huku na walio huku, kwa sababu aliye duniani unaweza ukamhubiri injili akaamini, lakini aliyopo hapa katikati hata ukimwambia habari za Yesu hata kuelewa. Anakuambia habari gani unaniambia? Si unanielewa na Mungu? Kwa anasema kanisa la mwisho ni kanisa ambalo liko vuguvugu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, sina haja ya kitu. Lakini kumbe ujue ni masikini, kumbe ni mnyonge, kumbe ni uchi. Ni kanisa ambalo linajiita tumeokoka, Bwana Yesu asifiwe, kila mahali Bwana Yesu asifiwe. Mlisikia somo la asubuhi, mnasema Bwana asifiwe na maeleni huko ameninginia, Bwana asifiwe na liwigi huku. Anasema kwa kuwa anasema mimi ni tajiri, ni tajiri, nimejitajirisha, sina haja ya kitu. Kumbe hajui, kumbe hajui yuko uchi, ni masikini, ni mnyonge na ni kipofu. Ndio anasema nakupa shauri ununue dhahabu kwangu iliyosafishwa kwa nini? Kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuficha aibu ya uchi wako, na dawa ya macho upate kuweka nini? Upate kupaka macho yako apate kuona. Ni kanisa ambalo linajifanya linaona, kumbe halioni. Linajifanya lina kila kitu, kumbe ni maskini. Linajiona limevaa, kumbe wako uchi. Kwa wale waliosikia shuhuda wanafahamu, katika ulimwengu wa roho tunatofautiana. Usione watu wanatembea wamevaa suti, kumbe katika ulimwengu wa roho huyo yuko uchi. Amevaa suti kabisa na amependeza, lakini ukimtazama akacheka, akiona kanacheka. Usione watu wanapita barabarani wanajichekea wenyewe. Kuna watu wanaona vituko. Anaona mtu yuko uchi. Jamani, watu wenyewe anaona uchi. Kwa nini? Kwa sababu kama hujamwamini Yesu katika ulimwengu wa roho unatembea nini? Uchi. Haleluya, wana Mungu. Sasa unafikiri wangapi wanatembea uchi? Wanajiona wamevaa lakini wako Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hayo ndo anayosema. Sasa Kwa nyakati hizo nazo yako matukio ambayo kanisa la leo lazima lijiandae. Kanisa la mwisho hili litapitia katika vipindi vikubwa sana. Ni kanisa ambalo litamshuhudia mpinga Kristo, ni kanisa ambalo litashuhudia chapa ya 666, ni kanisa ambalo litashuhudia vita vya Gogu na Magogu, ni kanisa ambalo litashuhudia vita vikali, litashuhudia mambo makali nyakati hizi za mwisho unazoziona hivi. Ni kanisa ambalo litashuhudia mambo makubwa mno ambayo hayakuwahi kutokea hata enzi za nyuma. Ni kanisa la mwisho. Ndio maana mnyama anafanya kazi kubwa, anafanya kazi kubwa kwa sababu anajua wakati wake umefanya nini? Umeisha. Biblia inasema ole ni kwa nchi na kwa bahari, kwa sababu mshtaki wenu Ibilisi kama simba au ngurumaye. Yule mshtaki wenu amejua wakati wake ni nini? Ni mchache. Kwa anafanya kazi kwa kasi kubwa. Analivamia kanisa, anachukua mambo ya duniani, anaingiza kanisani. Ili kwa nini? Yesu atakaporudi akose mtu wa kunyakua. Hiyo ndo kazi anayoifanya. Sasa haya ni matukio ambayo nataka uyajue, matukio ya nyakati za mwisho. Tukio la kwanza linaitwa unyakuo wa kanisa. Tukio la pili linaitwa dhiki kuu. Tukio la tatu linaitwa vita vya Gogu na Magogu. Tukio la nne linaitwa vita vya Harmagedon. Tukio la tano linaitwa, kuna mtu anaandika, naona atuandiki. Okay, sawa. Tukio la tano nataja hapo, nitakufundisha kwa ufupi kabisa. Ni matukio makubwa, lakini nitakufundisha kwa ufupi kabisa uweze kunielewa. Nimesema tukio la kwanza ni nini jamani? Unyakuo wa nini? Kwa tunamalizia unyakuo wa nini? Wa kanisa. Tukio la pili ni nini? Dhiki kuu. Nisaidie kusema dhiki kuu. Tukio la tatu ni vita vya Gogu na nini? Na Magogu. Vita vya nini? Gogu na nani? Ulishawahi kuvisikia? Ulishawahi kusoma neno la Mungu? Sasa leo utaliona. Lipo kwenye Biblia yako na unalipita unaliacha. Sasa leo utaliona. Tukio la nne. Tukio la nne, okay, ingawa litatokea duniani, ni harusi. Taji kwa watakatifu na harusi ya mwanakondoo. Taji kwa watakatifu na harusi ya nani? Ya mwanakondoo.
Hilo ni la
Tukio la nne. Taji kwa watakatifu na harusi ya nani? Ya mwanakondoo. Tukio la tano. Tukio la tano, vita vya Harmagedon wo. Vita vya Harmagedon. Harmagedon. Vita vya Harmagedon. Tukio la sita, kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili duniani. Kuja kwa Yesu Kristo mara ya ngapi? Mnafahamu Yesu atakuja mara ya pili? Mnafahamu kanisa? Mbona kanisa linakosa maarifa? Yesu atakuja mara ya pili? Tuwe pamoja jamani, tuwe tunajibu. Yesu atakuja mara ya pili, anakuja kufanya nini?
kwa kanisa
Mnaona mnavyochanganya hapo mambo. Wengine wanasema kulichukua kanisa. Ndio maana nasema unisikilize vizuri. Kuja kwa Yesu mara ya pili duniani kukanyaga kwenye ardhi, hata kuja kulichukua kanisa. Kulichukua kanisa ni kwenye unyakuo. Kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili duniani kunatengeneza tukio la saba ambao ni utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000 duniani. Utawala wa Yesu miaka mingapi? Wapi?
dunia.
Akiwa na wakina nani? Na watakatifu. Ambao ni nani? Mimi na wewe tukifanikiwa kunyakuliwa. Tuko pamoja?
Amen.
Ay. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo tukio la saba.
La sita ni
La sita, sikuja kwa Yesu mara ya pili duniani. La saba, utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000 duniani. Tuko pamoja hapo? La nane ni vita ya Gogu na Magogu awamu ya pili. Vita ya Gogu na Magogu awamu ya ngapi? Ya pili. Ya tisa. Ya tisa. Ya tisa ndo ile tunasema inaitwa ufufuo wa wafu sasa, ambao ni wafu wote waliokufa baada ya miaka 1000. Kuna ufufuo wa wafu wote waliokufa katika dhambi. Ndo tunakuja 10, 11 jehanamu ya moto, nini ziwa la moto, 12 mbingu mpya na nchi mpya. Sasa huko sitaenda sana, nataka niishie hapa ili nikujenge vizuri hapa. Haleluya sasa. Haleluya kanisa. Sasa tuanze na unyakuo. Unyakuo ni nini? Unyakuo nitakupa tafsiri ya kawaida. Mnamfahamu mwewe? Huku si mnafuga kuku? Kadiri mwewe anavyonyakua kifaranga, Anavyokichukua kifaranga kwa kasi sana na kukichukua kutoka mahali kilipo na kwenda nako juu, ndio inayofananisha na unyakuo. Unyakuo ni ile hali ya kukitwaa kitu tap kutoka sehemu yake na kwenda nacho juu kwa kasi kubwa, kwa hali ya kuacha watu wanaokutazama, watu waliobaki kwa mshangao mkubwa. Yaani kama unavyoona unachukua, unashangaa tu pa mwewe amechukua kifaranga hata hujui kameondokaje. Sio, unanielewa? Huo ndio unaitwa nini? Unyakuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa aliyeanza kueleza habari za unyakuo kwenye Agano Jipya ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Lakini Paulo akalisema vizuri katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa 15 na wa 16. Mtu mmoja tusomee sasa. Kanisa tunasikiliza lakini au ninawachanganya?
Amen.
Mnanielewa elewa?
Amen.
Kama mna amuelewi sema mtumishi, naona unaongea mambo mazito, punguza kidogo. Wakorintho wa kwanza, no, Timotheo, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 na wa 16. Msomaji.
Amina, nitasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 na 15.
Soma.
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka,
Hii ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15.
wa 14 15.
Soma 15, 16.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana,
15. Yes. Sisi tulio hai tutakosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana.
hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti,
Sikiliza hilo neno. Hatutawatangulia waliokwisha kulala nini? Mauti.
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo milele. Amesema tutamlaki Bwana ardhini.
No.
Wapi?
Na
Kwa unyakuo Yesu haji kukanyaga hapa. Mnielewe vizuri. Unyakuo wa kanisa, Yesu akanyagi mlima Mizeituni kama alivyoahidi kwamba atakuja. Kwa awamu ya pili ndio ile nitakueleza, ndio atakaye kuja kukanyaga milima ya Mizeituni. Kama alivyoondoka pale pale, ambie enyi wanaume wa Yerusalemu, vile mnavyomuona anavyoondoka, vile vile ndivyo atakavyofanya nini? Atakavyokuja. Tunaelewana eh?
Amen.
Sasa awamu hii ya unyakuo tutamlaki wapi? Watu wa duniani watamuona. Watakaomuona ni watu tu waliomwamini Yesu, waliookoka, wakaacha dhambi, wakaacha makando kando, wale ndio watakaosikia sauti ya parapanda ikilia, ikiwaita, kama vile ambavyo mchawi akipiga mluzi, wewe hausikii, mchawi anasikia hata akiwa kwenye kile kijiji. Anasema ni tunaitwa kwenye kikao. Ndivyo itakavyokuwa parapanda. Wengine watajua, wataendelea na maisha kama kawaida. Watasema nini kimetokea jamani? Mbona simuoni mwanangu? Wamama wataangalia kwenye matumbo. Ah, mbona mtoto wangu hayupo? Mbona kijana hayupo? Ndio kwisha habari. Watu tumeshaenda kumlaki Bwana wapi? Mawinguni. Uko tayari? Muko tayari?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa sikiliza. Paulo ameongea mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza amesema Bwana mwenyewe atakuja pamoja na nini? Na mwaliko. Jambo la kwanza, hebu nisaidie kusema mwaliko.
Mwaliko,
Mwaliko,
Jambo la pili amesema atakuja pamoja na sauti ya malaika mkuu. Nisaidie kusema sauti ya malaika mkuu.
sauti ya malaika
sauti ya malaika.
Jambo la tatu amesema Bwana atakuja pamoja na parapanda ya mwisho. Hebu sema parapanda ya mwisho.
parapanda ya
Mambo mangapi jamani? Matatu. Sasa tukianza jambo la kwanza linaitwa mwaliko. Biblia ya Kiswahili imesema mwaliko. Biblia ya Kiingereza imesema shout. Una Biblia ya Kiingereza hapo kwenye simu yako?
Sina. Hapana, hapana.
Hauna?
Sina.
Mtumishi, una download Biblia ya Kiingereza bwana. Eh? Ah, unatukwamisha bwana. Nimeandika Biblia ya Kiingereza hapa. Nitaka niwasomee kama ningekuwa nayo hapa. Simu yangu ndio ina rekodi, sasa ni ngumu kuitoa pale. Hata acha nikusomee Biblia ya Kiingereza, nitakutafsiria. Sawa sawa eh?
Amen.
Ehe. Ili ujue neno mwaliko limetafsiriwaje. Haleluya kanisa.
Amen.
Tuko pamoja lakini.
Amen.
Ehe, neno mwaliko Biblia ya Kiingereza inasema hivi. Hapa KJV Kiingereza inasema hivi, for the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with a shout, with the voice of the archangel and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Nitakuangalie neno with a shout.
With a shout ndio Biblia ya Kiingereza imesema mwaliko. Bwana mwenyewe atakuja pamoja na nini? Na mwaliko.
Amen.
Sasa Biblia ya Kiingereza imesema shout. Sasa mwaliko kwenye Kiswahili, kwenye Kiingereza maana yake inamaanisha Bwana mwenyewe atakuja pamoja na nini? Na kelele. Nisaidieni kusema kelele.
Amen. Kelele.
Sasa nataka kuangalia hili neno kelele. Sasa hili kelele nataka nikurudishe kwenye Mathayo 25. Mathayo 25 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inasema hivi, ufalme wa mbinguni unafananishwa na wanawali wangapi? 10. Hao wanawali 10, watano walikuwa wakina nani? Wapumbavu.
Mm.
Na watano walikuwa tuwe pamoja, wenye nini jamani?
Mm.
Wenye busara au hekima, si ndio? Vyovyote vile, wenye akili, busara, hekima, vyovyote utakavyotaja. Sasa Biblia inasema ya kwamba wote walibeba taa, si ndio jamani? Wote walibeba nini? Na kwenye taa wote walikuwa na nini? Na mafuta. Haleluya.
Mm.
Napokuambia urudie, unajitahidi kurudia ndio yanakaa vizuri, alafu ndio hauchoki. Haleluya.
Mm.
Sitaki nihubiri nisikushirikishe, nataka tu tunashirikishana ili usichoke mapema. Haleluya.
Amen.
Unasema mbona mhubiri huyu anatutesa? Anasema turudie rudie. Lakini cha tatu, hawa watano wenye busara walibeba na mafuta ya ziada. Ila watano wapumbavu hawakubeba mafuta ya nini? Ya ziada. Biblia inasema walipokuwa anaenda kwenye sehemu ya kumngojea bwana harusi, si ndio? Wakafika wakalala. Biblia inasema wote walilala nini? Usingizi. Kwa sababu bwana harusi alichelewa, wote wakalala nini? Usingizi. Kitu gani kiliwaamsha?
Kelele.
Safi kabisa. Barikiwe sana katibu wa kanisa.
Amen.
Kilichowaamsha nini? Hebu nikuulize, kama kelele zisingelitokea wangeliamka wote?
Kelele.
Maana yake bwana harusi angefika, jamani, mbona sioni mtu hapa? Wote wanasinzia. Wenye hekima na wapumbavu wote wamefanya nini?
Mm.
Kuna mtu anaweza kupata hoja hapo eh? Bado hujapata hoja? Amen, utapata. Sasa nisikilize. Wakati watu wanaenda kumlaki bwana harusi, kwa sababu bwana harusi alichelewa kuja, wote walilala.
Amen.
Walilala wote usingizi. Kilichofanya waamke ni zile kelele.
Mm.
Nini maana yake? Kama kusingekuwa kelele, asingeliamka mtu. Nini maana yake? Wakati rais akiwa anakuja huku, kama anakuja huku labda kijiji cha hapa, kitakachotangulia huwa ni vingola. Jamani, twendeni uwanja fulani, jamani rais anakuja. Kwa nini wanawaita watu? Ili rais anapokuja asikose nini? Asikose watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo Yesu Kristo mwenyewe alianza kupiga kelele kwa habari ya unyakuo akiwa na mitume wake. Akawa anawaambia kwamba wawili wenu, wawili, wanasema wawili watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mwingine afanye nini? Aachwe. Wanawake watakuwa kisaga, mmoja atatwaliwa, mwingine atafanya nini? Mwingine ataachwa. Ikapita miaka mingi unyakuo hujatokea. Kilichofuata ni nini? Watu walifanya nini? Walilala. Tu tunaenda sasa, tunaelewa katibu na nyinyi mnajibu. Watu walifanya nini jamani? Walilala. Kwa nini walilala? Kwa sababu unyakuo upo. Wewe wanakuambia Yesu atakuja. Yesu yuko wapi bwana? Miaka yote hii mnatuambia habari za Yesu. Wote walilala usingizi. Ilipofika karne ya 5 ndio likaingia kanisa chotara. Watakatifu wakaoana na mataifa. Maana yake kanisa likafunga ndoa na mataifa. Mnafahamu vyeti vya msamaha vikaanza kuuzwa. Ukitaka kutenda dhambi ya uzinzi unalipa hela mwaka mzima, unazini bure. Tunaelewana wapendwa? Mnanielewa? Lakini ukitaka kufanya dhambi ya ulevi, kunywa pombe, unalipa, wanakupa cheti cha kunywa pombe msamaha, kwamba huyu atakunywa pombe mwaka mzima bila dhambi, unalipa hela. Si mnanielewa? Lakini hili liingia katika kanisa la Rumi likiongozwa na viongozi wao. Nadhani tunaja kulichambua sana, tunalifahamu hilo kanisa. Kwani kwa ikawa mtu akitaka kuvyeo madaraka lazima awe Mkristo. Kwa nini? Ndio dini ambayo ilikuwa ni dini ya serikali, lazima awe Mkristo. Ndio maana ikaitwa popote, ikaanza kutanuliwa tanuliwa. Watu waliokuwa wanapinga wanakamatwa, wanauawa. Watakatifu wengi waliuawa waliokuwa wanapinga hiyo misingi. Kwa kanisa ukitaka kubatiza mtu akasema sasa hivi abatizwe yote, hata katoto kabatizwe. Wafalme bwana, kiongozi ameamini Yesu, unampelekaje kwenye maji bwana? Tumbatize kwenye maji ya kikombe. Kwa viongozi wanainamishwa, wanapiga maji ya kikombe sawa na heshima zao. Mtu na tai afu kanizamishe kwenye ule mto. Mambo gani sasa? Kasema hebu tubadilishe masharti bwana. Watu wazima tunakuja vitambi vyetu, rais wa nchi na nini, umpeleke kwenye maji. Sikuzalisha. Tunakumbuka yule nani, yule akida wa kikosi cha nani kule aliyesema wa Naaman. Naaman aliyesema usinipeleke kwani kwetu hakuna mito mpaka nikajitovya kwenye mto Yordani.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa vitoto vikaanza kubatizwa. Watu akitaka kufunga ndoa analipa hela. Ukitaka ni maombi unalipa hela. Ndipo fedha zikaingia kanisani. Kanisa likalala usingizi nini? Totoro. Usingizi fofofo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Likalala kwa miaka, mamia miaka. Ndipo Bwana akainua watu. Tunafahamu wakina Martin Luther. Mungu akawainua kutoka kanisa Katoliki wakina Martin Luther. Ndio huyo aliyekuja kuchapisha vitabu vya Biblia mpaka watu wakaanza kusoma Biblia, kwa sababu ilikuwa ni marufuku. Mlei, anaitwa mlei. Mimi nilikuwa katikisa wa kanisa Katoliki, nafahamu mimi nimechunga kanisa Katoliki. Kwa walei walikuwa hawaruhusiwi kusoma Biblia, ilikuwa zinasomwa na makasisi, mapade, tena kwa Kilatini. Akisema Bwana awe nanyi, nasema awe rohoni mwako, mnainama basi, mambo yanaenda. Ni marufuku. Wewe unasoma tu somo la kwanza, la pili, Biblia unaiacha nyumbani, unaiacha kanisani, nenda nyumbani kwenu. Si unanielewa? Unaona Katoliki wanamiliki Biblia? Unaona? Kwanza unahamasisha kumiliki Biblia? Hauhamasishwi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa akainuka kina Martin Luther wakaandika hoja kadha wa kadha, hoja zaidi ya 90 kupinga mambo mle ambao ni makosa. Manake hao Mungu aliwainua wakaanza kupiga kelele ya kuamsha watu. Ndipo likaanza kuamka tena kanisa nao liona la Kipentekoste. Kwa nini akina Martin Luther aliinuka, Mungu akamtumia tena mtumishi mwingine anaitwa William Branham. Wakainuka hawa wa kanisa la sita, wakapiga kelele watu waamke. Tunamuona William Branham yule mtumishi wa Mungu alihubiri injili kwa kasi kubwa. Injili watu wakaamka. Maana yake Mungu anawaamsha watu waamke, wamrudie Bwana. Kwa sababu nini? Bwana anakaribia kwani kuja. Lakini jambo lilofuata kama lililopata kanisa la mwanzo ndilo lililoendelea. Baada ya watu kuamka, wakiona wamechelewa kuja, wanalala tena, wakatengeneza ngome, wakaanza kuitwa Walutheri, wakarudi kule kule Walutheri. Hawa wakaanza kuitwa Branham, wakatengeneza udini, wakasahau. Hata unayoona kanisa hili tunalohubiri leo, ikionekana Bwana amechelewa kurudi, sisi wengine tumetangulia mbele za haki, watakaofuata wanalala nao nini? Usingizi. Ndio nature ya binadamu. Hivi wewe nikikwambia hebu nisubiri nakuja, nikakaa sala ya kwanza sipo, sala ya pili kitakachofuata sikusinzia. Utakuta unalala. Wewe amka bwana, si umechelewa. Ndio kawaida ya binadamu, hawezi kusubiri. Ndio maana Biblia inasema heri ambapo bwana yake atamkuta anafanya hivyo.
Anakesha. Anakesha.
Sasa wewe wamekwambia kesha, takuja wakati watu tunalala usingizi fofofo. Utakutwa na mambo. Sema amen.
Amina.
Amen. Sasa angalia hilo neno. Sasa kelele za wakati huu ni kubwa sana kuliko kipindi cha kina William Branham. Kwa nini? Bwana, ndio maana utaona nyakati hizi kelele za utakatifu. Ndio maana unaona mko mpaka huku mmesikiza utakatifu. Roho Mtakatifu anasema na watu kwenye mioyo, anawaamsha. Huu unaitwa mwaliko, ambao Kiswahili inaitwa mwaliko, lakini kule inaitwa shout, kelele. Mbona tunapita vijijini, ukifika vijijini anasema Bwana, nimesikia ushuhuda wa mtumishi Aston, mwingine nimesikia ushuhuda. Hizo ni kelele. Mpaka huku kijijini ambako watu hawana hata simu kubwa, lakini wamesikia nini? Ushuhuda. Tumefika ni kijiji gani? Mama Puli.
Mama Puli.
Tukakuta mama ana kasimu kama haka. Si umeelewa? Mjini watu wana simu kubwa, hawana ushuhuda wa Nabii Aston. Mama ana kasimu kama haka, anasikilizisha watoto wake, wanasikiza ushuhuda kabisa. Na anasema nimemsikia. Yaani mpaka nikasema Mungu, jina lako litukuzwe. Mungu ni wa ajabu. Mama ana kasimu kadogo, lakini ana vitu vingi vya ufalme kuliko mwenye simu kubwa. Anaangalia ma TikTok, anaangalia picha za utupu, ana simu kubwa anaangalia ujinga, lakini mwingine ana simu kama haka anasikizaga tu shuhuda. Sio, umeelewa? Maana yake hizo zinaitwa nini? Kelele. Bila kelele hakuna anayeweza kumuona Yesu. Ndio maana utaona hata wakati ule wale wanawali wapumbavu, wenye hekima na wapumbavu, kilichowafanya wenye hekima waonekane kwa sababu ya kelele. Mungu aliwaamsha. Haleluya kanisa.
Amen.
Jambo la pili tumesikia nini? Sauti ya malaika mkuu. Sauti ya malaika mkuu jamani, imetafsiriwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 10. Malaika mkuu huyo ni nani jamani? Ni Yesu Kristo. Ukishasikia mjumbe wa Agano Jipya ni nani? Ni Yesu Kristo. Sauti ya malaika mkuu. Ndio maana ukisoma Ufunuo Yohana sura ya 10, zile ngurumo 7 zilipokuwa tayari kutoa sauti yake, Yohana aliambiwa usiandike. Hizo ndo siri za sauti ya malaika mkuu, ngurumo 7. Manake ni wajumbe watakaotoa jumbe wakati huo, na wakati huo ndo huu watatoa siri ambazo zingine hazijaandikwa kwenye Biblia, lakini haimaanishi kwamba zinapingana na nini? Na Biblia, bali ni mafunuo.
Ndio maana Biblia inasema walikuwa na mafuta ya ziada. Mafuta ya ziada ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Mafuta ya ziada ni ufunuo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Wale wanadini hawatakuwa na mafuta ya ziada. Wale ambao wamemwamini Yesu wenyewe watakuwa na mafuta ya nini? Ya ziada. Hawatabaki kwenye dini tu, watakuwa kwenye dini lakini wana pia ufunuo wa Roho Mtakatifu. Leo ukimwambia mtu, angalia nabii amekuja amesema shuhuda kwamba niliona watoto kuzimu. Sasa asiyekuwa na ufunuo anaweza kusema hamna, mtoto aendi kuzimu bwana. Kama mtoto haiwezekani aende, huyo hana nini? Hana mafuta ya ziada. Si umeelewa? Niliona watoto wameenda kuzimu kwa kuona nguo za ndani za wazazi wake. Hajaandikwa mahali popote, lakini ufunuo ambao asiyekuwa na mafuta ya ziada hataweza kufanya kuelewa. Mnanielewa wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio inaitwa sauti ya malaika mkuu. Ziko siri ambazo Bwana atazitoa kwa watumishi wa Mungu ili kuwajenga. Angalia hizi siri, anatukutanisha hapa, tunajadili mambo ya utakatifu. Siri kwamba toeni maeleni, toeni mawigi, toeni. Hizo ni siri, sauti. Bwana anaendelea kutoa sauti kuwajenga watu imani ya kwenda kwenye nini? Kwenye unyakuo. Bila hivyo hakuna mtu ambaye ingenyakuliwa, kwa sababu ingekuta kanisa lote limebaki na maeleni, kanisa lote limebaki na mawigi, kanisa lote linapiga mlegezo mpaka na mchungaji. Si umeelewa? Ndio maana Mungu anaendelea kutoa nini? Siri ili watu waende, kwa sababu wamelala usingizi. Wapumbavu na wenye hekima wote wanalala. Mzee, ni uongo? Wapumbavu na wenye hekima si wote wanalala?
Wanalala.
Kinachowatofautisha ni baada ya kuamka. Wewe unatenda nini na huyu anatenda nini? Huo ndio upumbavu. Si umeelewa? Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Jambo la tatu ndipo akasema sauti ya parapanda ya mwisho. Sasa parapanda ya mwisho itakapolia, lile tarumbeta la mwisho litakapolia, watakaokuwa wa kwanza kusikia ni wakina nani? Ni waliokufa kwanza, waliokufa katika Kristo Yesu tu. Wale wengine waliokufa dhambini wataendelea kulala. Unanielewa mwana wa Mungu?
Amen.
Unanielewa?
Amina.
Kuna haja mpaka nikusomee maandiko au mnanielewa kabisa?
Amina.
Kama mnaelewa sema mtumishi tupe na andiko, maana kuna wengine wakina Tomaso wasema tunataka andiko.
Mm.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba katika Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 28 inatuambia kuna ufufuo aina mbili. Ambao nataka nikwambie ufufuo aina mbili. Kuna ufufuo wa kwanza unaitwa ufufuo wa nini? Wa wenye haki au ufufuo wa uzima. Haleluya, ufufuo wa uzima. Lakini ufufuo wa pili unaitwa ufufuo wa hukumu au ufufuo wa wenye dhambi. Si unanielewa? Sasa ufufuo wa wenye dhambi wenyewe uko mwishoni, kwa waliokufa katika Kristo Yesu ndio watakaofufuliwa kwanza wakati wa unyakuo. Kwa sababu mtu anapokufa leo, unanielewa? Mtu anapokufa leo kuna sehemu mbili za kwenda. Sehemu ya kwanza, kama ni mwenye dhambi anakwenda inaitwa leo kuzima, ambapo ni jehanamu ya moto. Si unanielewa? Anaanza kushiriki mateso bila kuambiwa unapelekwa humo kwa nini. Ataambiwa mwishoni, napo hatatolewa, hataendelea kubaki kwenye jehanamu ya moto, atatolewa, ataingia sehemu ya pili ambayo inaitwa ziwa la nini? La moto, ambao leo hii alikaliwi na mtu, linatengenezwa tu. Kwa sababu hii kuzima ambao leo watu wanawekwa itafinyangwa na itatupwa kwenye nini? Kwenye ziwa la moto. Hayo maandiko yote, si mnasoma Ufunuo, yote yapo kwenye Ufunuo. Si mnanielewa? Shida shetani aisha wadanganya watu, some Ufunuo ni kitabu kigumu, usisome. Hapana, someni, ameandikwa. Na mtu akifa katika haki, akifa katika neno la Mungu, huyo mtu ataenda sehemu moja inaitwa paradiso. Si umeelewa? Ambayo inaitwa mbinguni leo. Lakini naye huyo hatakaa huko milele. Baada ya ufufuo wa mwisho, ule hukumu ile ya mwisho, atatolewa, ataingia kwenye Yerusalemu mpya na mbingu mpya. Kwa sababu hii itakuja kuchoma moto, hii majungu nayaona, haya magorofa yatalipuliwa moto. Itachoma moto kwa sababu huko angani kuna matusi yamerekodiwa, kuna dhambi nyingi, watu wametenda dhambi, watu wanalawiti vitoto, wanaua vitoto, kelele zinapigwa huko angani. Sasa Mungu ataifumua yote, choma dunia, choma kila kitu, alafu ataumba mbingu mpya na nchi mpya. Ndio maana Yohana akasema, nikaona Yerusalemu mpya ikitoka mbinguni, mji umepambwa tayari kwa ajili ya bibi harusi. Sasa Yerusalemu mpya ndio itashushwa. Na aliona Yohana mapana yake na marefu yake ni sawasawa, na umejengwa mji kwa dhahabu, umejengwa kwa dhahabu safi, milango yake, barabara zake zote ni dhahabu safi, na hakitaingia kinyonge, kwa sababu kitaenda kuiba dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapita mpaka unajiangalia, Ndio maana Aston wakati wa ushuhuda wake akasema, mimi natamani niende kule. Ukifika kuna kuta nyumba yako imewekwa pale. Kwa kadri hivyo kuna mtumikia Mungu, unaomba, unaombea watakatifu, unatoa sadaka zako, unasupport injili, unakuta nyumba yako kule, unakaa. Alafu malaika wanakuwa wanakuhudumia. Wanakupikia chakula hicho kuna kipenda duniani. Kama kuna penda si nini, wanakupikia. Kwa sababu kila mtu ana wahudumu wake ambao ni malaika. Malaika ndo anakuhudumia. Sasa idadi ya malaika ni kazi unayoifanyia duniani. Kuna mwingine anakuwa na malaika mmoja tu, kwa sababu wewe ulikuwa goigoi wa kufanya kazi. Mwingine na malaika 10, mwingine 20, 30, kulingana na nini? Kwa sababu hata ulinzi inategemea na heshima yako. Utalindwa na watu watatu wakati nyumbani kwako una 1000. Sasa 1000 unalindwa nini? Si ulinzi unategemeana na una nini? Haleluya jamaa. Hivi nyumba za kwetu vijijini tutaweka walinzi kabisa wenye mitutu, umlipe 300,000 wakati ndani una 10,000. Inawezekana? Bwana Yesu asifiwe sana. Aston akawa anatushuhudia Dar es Salaam akasema mimi natamani niwe kwenye nyumba ile. Yaani ndio maana anasema nafanya kazi kwa kasi kubwa. Kwa nini? Anajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka urudi hapo. Nisikupeleke mbali. Unyakuo utatokea lini hasa? Tuko pamoja?
Mm.
Unyakuo utatokea lini hasa? Hapo sasa, si ndio tunapata? Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengine wanasema kanisa litanyakuliwa kabla ya ziki kuu. Tunafahamu ziki kuu, tunaisikia sikia. Ziki kuu tunaisikia jamani.
Mm.
Wengine tunaisikia, wengine hatujai hata kuisikia. Yaani hatujui. Lazima mjue haya mambo kwa kifupi. Ni mambo marefu lakini hayafupisha. Mkichoka mseme mtumishi tumechoka tumalizie kesho. Maana ni mambo marefu. Ila natamani niyafupishe. Tunaelewana wapendwa?
Mm.
Iko mitazamo kadha wa kadha kuhusiana na unyakuo wa kanisa. Kwamba litatokea lini sasa? Kanisa, unyakuo wa kanisa utatokea lini? Sasa nisikilize hii mitazamo. Mtazamo wa kwanza, kundi la kwanza, hao wanaamini kuwa unyakuo utatokea kabla ya miaka 7 ya ziki kuu. Kabla ya miaka 7 ya nini? Ya ziki kuu. Na wengine wanaaminije? Wengine kundi la pili, hao wanaamini kwamba unyakuo utatokea katikati ya miaka 7 ya ziki kuu. Na wengine wanaamini unyakuo utatokea mwishoni kabisa mwa ziki kuu. Na kundi la nne wanaamini unyakuo utatokea punde tu baada ya miaka 3.5 ya mwanzo ya ziki kuu kuisha. Kwa sababu kuna kitu ambacho kanisa tunaliendea kinaitwa dhiki kuu. Inaitwa nini? Dhiki kuu. Haleluya kanisa.
Mm.
Tunaelewana wapendwa eh?
Amen.
Tuko pamoja hapo.
Amen.
Sasa ukisoma Mathayo 24, Yesu alikuwa anaeleza kuanzia mstari wa kwanza na wa tatu. Mathayo 24, tusomee mtumishi wa Bwana. Tusomee mtumishi wa Bwana. Tusome.
Tasoma.
Ndio.
Amen.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni.
Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Ndio.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Yes. Amen. Ishia tu hapo.
Yesu.
Ishia tu hapo mtumishi wa Bwana, watu wataendelea kwa muda wao. Hapo wanafunzi walikuwa na shauku ya kujua mambo mangapi makubwa matatu. Jambo la kwanza, siku ya mwisho itakuwaje? Wakati ujao. Siku ya mwisho itakuwaje? Jambo la pili, walitaka kujua majengo ya hekalu. Ndio maana anasema miaoni haya yote haya. Halitasalia jiwe juu ya yani ya jiwe jingine. Walikuwa wanataka kujua majengo ya hekalu yangebomolewa lini, kama Yesu alivyokuwa anahubiri kwamba hamtaliona jiwe likisalia juu ya jiwe jingine. Jambo la tatu, walitaka kujua ishara ya kurudi kwake na ya mwisho wa nini? Wa dunia. Leo kanisa halina shauku ya kujua ishara ya kuja kwake Yesu Kristo. Ndio maana Yesu aliwachallenge Wayahudi akasema, ninyi mnajua kuzitambua nyakati na majira, imekuwaje mshindwe kujua mambo haya? Watu wako lazi kupambanua nyakati na majira, lakini wako lazi kujua nyakati zonazo kwamba nyakati zimeisha. Hawako tayari kujua.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa. Sasa nataka tuongelee sasa hoja kinzani kwamba wako watu wanaoamini kwamba, wahubiri wanaosema hivi, nisikilize, kwamba Mungu hawezi kuruhusu kabisa kanisa likapitia katika kipindi cha dhiki kuu. Hawezi kuruhusu. Wako watu wanasema hivi, wahubiri wanaosema Mungu hawezi kuruhusu kanisa lipitie mateso pamoja na wenye dhambi, na wanaenda mbali zaidi na kutumia mifano kama Nuhu aliokolewa kabla ya gharika, Lutu aliokolewa na hakuruhusu wateswe pamoja na watenda dhambi. Kwa hiyo wanaamini kwamba kanisa litanyakuliwa kabla hata ya dhiki kuu, kabla hata ya chapa kuanza. Wanasema kanisa litanyakuliwa kabla hata ya chapa ya mpinga Kristo haijaanza. Kanisa itafanya nini? Litakuwa limeondoka. Watakao baki duniani ndio watakaopigwa chapa. Si mnasikiaga mahubiri ya namna kama hiyo? Si umeona? Wanakuambia kanisa itaondoka mapema kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huo ni uongo. Iko hivi, ukitumia kigezo cha Nuhu na Lutu, Mungu alimwokoa Nuhu na Lutu kutoka kwenye adhabu yake, sio adhabu ya shetani. Mungu huwa anawatoa watu wake akiwa yeye mwenyewe anataka aingie ulingoni kuadhibu wanadamu, lakini akiwa ni shetani amesema msiogope wauao mwili, kisha wana la kutenda zaidi. Huwa anawaacha watu wake, lakini huwa anawalinda ili imani yao isipungue. Kumbuka akina Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu aliwatoa pale kuabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliwaacha wakatupwa kwenye tanuru lani la moto, lakini alichozuia ni moto usiwaunguze. Wakina Danieli Mungu alimwacha tupo kwenye tundu la simba, lakini alichozuia ni kwamba wale simba wasifanye nini? Wasimuume au wasimmalize. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anawaondoa watu wake ikiwa anaingia, kwa sababu dhiki kuu imegawanyika katika miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nini? Na nusu. Ile ya Danieli. Tutaisoma hapa ile ya Danieli, Danieli sura ya 7. Kwanza tusomee Danieli sura ya 7 kuanzia mstari wa 25. Nakutaka nikufundishe mambo ya kiunabii. Kama hujaelewa utakuwa unaandika maswali pembeni. Sababu ya muda nachambua taratibu taratibu na luka luka, lakini nataka unielewe kwa sababu na muda mchache wa kukaa hapa. Danieli sura ya 7, rudi kwenye unabii. Danieli sura ya 7 mstari wa 25.
Ndio.
Soma kwa msaada wa Bwana.
Naye atanena maneno kinyume chake yeye aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Aya. Wakati na nyakati mbili na nusu wakati ni miaka mitatu na nusu. Wakati ni mwaka mmoja, sawa sawa eh? Nyakati mbili ni miaka miwili, nusu wakati ni nusu mwaka. Watakatifu watatiwa chini ya huyu mpinga Kristo kwa muda wa miaka mitatu na ngapi? Mpinga Kristo atatawala, amepewa miaka mitatu na nusu, ambayo tutasoma kwenye Ufunuo ni sawa na miezi 40 ngapi? 42. Umeelewa? Kwa amepewa kabisa, hata kama ukiomba tunaomba mpinga Kristo asiwepo, amepewa, atatawala naye atazofisha watakatifu. Watakatifu gani wanazungumzwa? Waliomwamini nani? Kristo. Na hata wengine wataikana imani. Tutaangalia. Si mnanielewa? Ndio maana utaangalia wokovu wa leo wa kizazi kipya ambao ni wokovu wa soft soft, wokovu laini laini, sio wokovu wa nguvu, wa kumtaka Bwana na nguvu zake. Ni ngumu itakapoingia hii yale ambayo tunaiendea ya hakuna kuuza hakuna kununua mpaka chapa ya mnyama, mpaka upate 66. Hakuna atakayestahimili kwa wokovu tulio nao. Si umenielewa? Ndio maana lazima tuwe na wokovu wa mitume ambao hawakuwa tayari kabisa, walikuwa tayari kutenga vichwa vyao wakati shingo. Anaambia wewe uko tayari kumkana Yesu? Anambia siko tayari. Hukumu yako ni kifo. Anakuambia kateni. Anakata kichwa. Wewe unaweza ukawa tayari kukata? Jiulize, mtu anakuja na panga, jamani, wale mlio upande wa Kristo hapa, ambao sio upande wa Kristo pale, alafu unaona kabisa ametenganisha mtu kichwa pa, kichwa kinaruka kule. Ndugu yangu, hujasema jamaa, sisi Yesu hatutaki. Na watu wanasema haya, wanafikiri tutatubu kesho. Hakuna cha utatubu kesho. Huko ni kumkana Yesu.
Ndio.
Mko tayari? Sio mchezo. Tunahitaji imani ngangari. Sema amen.
Amina.
Sasa angalia.
Hao baadhi ya wahubiri wanasema mtu haiwezekani watakatifu wakatiwa chini ya mpinga Kristo, haiwezekani watachukuliwa. Biblia imesema hivi, watatiwa, watakatifu watatiwa chini ya mpinga Kristo kwa miaka mitatu na ngapi? Na nusu. Na atawazofisha, atabadili mpaka majira, atabadili sheria. Sikilize, itafika wakati atasema hakuna kuabudu, kwa sababu kunakuja kitu kinaitwa dini moja. Hebu nisaidie kusema dini moja, serikali moja.
Dini moja.
Nisaidie, serikali moja na fedha moja.
Serikali moja.
Tunakuelekea kuna mambo matatu yanakwenda kutokea muda sio mrefu, yanakwenda kutokea dini moja. Leo hii tunaona hii, ndio maana unaona kuna miunganiko ya madini, madhehebu wote wanaungana. Tunakuelekea kutakuwa na dini hii, atabadili dini moja, na kutakuwa na serikali moja, naye ndo anayetawala dunia yote, na fedha itakuwa hii moja dunia yote. Inaitwa New World Order kwa Kiingereza, dunia mpya. Sio kwa maana itakuwa mpya, itakuwa ni hii lakini chini ya mpinga, kwa sababu amepewa kutawala miaka mitatu na ngapi? Na nusu, na atatawala. Kwa sababu yeye ametawala miaka mitatu na nusu, na Yesu atakuja kutawala miaka 1000 ili wanadamu waumie, waseme jamani, tungelimchagua huyu Yesu. Tutafika huko ili nikuonyeshe. Tuko pamoja kanisa? Mnanielewa? Sasa atapewa miaka mitatu na ngapi? Na nusu ili atawale. Na ataweka sasa, ili utawale watu lazima wamiliki, watawale, uwe na jeshi. Sasa atakuwa na jeshi moja, atakuwa na dini moja, atakuwa na fedha moja. Na atasema wa kumwabudu ni mimi, hakuna kuabudu chochote. Na nitakuonesha na watu watamwabudu. Biblia inasema wadogo kwa wakubwa watamsujudia. Wengi watapiga magoti, wataisujudia ile sanamu, watamheshimu. Twende taratibu, tunaelewana? Lakini ndugu zangu, tunaelewana? Tuwe na wokovu asili, tunakuelekea ni kugumu. Biblia inasema hata na walio wateule watafanya nini? Watadanganyika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Sasa hiyo miaka mitatu na nusu itakuwa ni miaka mitatu ya mateso kwa watakatifu. Miaka ya mateso kwa kina nani? Kwa nini itakuwa miaka mitatu ya mateso kwa watakatifu? Kwa sababu mpinga Kristo atafanya vita na watakatifu. Atafanya vita na watakatifu. Kwa sababu mateso ya mpinga Kristo, ukisoma Ufunuo wa Yohana 13, tufungulie sasa tuje kwenye Ufunuo. Ufunuo wa Yohana 13, utakuwa unalinganisha na Danieli. Ufunuo wa Yohana 13 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 7. Tusomee mtumishi, tusomee haraka haraka.
Ufunuo wa Yohana sura ya 13 kuanzia mstari wa 5.
13 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 7. Yes.
Nitasoma.
Ehe.
Anasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu.
makuu ya makufuru na makufuru.
Ehe. Na nini jamani? Yaani kutukana Mungu kwake ni kawaida.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Ni sana miaka mingapi jamani?
3.5.
Mitatu na nusu. Akapewa uwezo. Maana uwezo ishapewa na nani? Na Mungu. Ehe. Twende.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda
Akawashinda wakina nani? Hivyo watakatifu gani wanazungumzwa kama kanisa limenyakuliwa?
watakatifu.
Kuna mtakatifu yote atakayeshindana na mpinga Kristo? Wanasema kanisa litakuwa limenyakuliwa. Sasa mtakatifu gani anazungumzwa? Maana yake waliobaki duniani ndio wanaitwa watakatifu. Sasa tunaelewa maandiko. Akapewa uwezo wa kufanya kazi miezi 40 ngapi? Na mbili. Akapewa kushindana na watakatifu na likawashinda. Hivi unanielewa? Lakini maana yake watakatifu wanaoitwa Wakristo leo. Sikiliza, itatokea hivi nyakati hizo zinazokuja ambazo si mbali kutoka hapa. Utakumbuka haya maneno tukiwa tulishaachana na haya yametokea. Utasema mtumishi, sisi tuko kijijini, hakuna cha kijijini. Huu mfumo unahusu dunia yote. Itatokea majira na nyakati ambazo wanasema sasa jamani, hakuna kuuza, hakuna kununua, hakuna kwenda hospitalini, hakuna kusafiri mpaka umekubaliana na masharti. Masharti gani? Mpaka umekubaliana umepokea chapa. Tutaiongelea ni chapa gani? Mpaka umekubaliana kupokea chapa na umekubaliana kabisa masharti ya dunia yote tunavyotaka kwenda. Sasa Wakristo wale waaminifu watasema hey, lo, hii ndio chapa sasa. Watakataa, hamna, hatutaki. Watakaoanza kuwatafuta au unaona serikali, unaona mapolisi sina nini, ndio watakao kuwa wanaanza kuwatafuta. Tafuteni hao watu wanatuletea zahama kwenye nchi yetu. Hao ndio wahalifu, mtatafutwa kila kona, kutafutwa. Wengine watachapwa bakola, wengine watakatwa vichwa. Si umeelewa? Kwa sababu kuna kitabu cha Ufunuo inasema Wale watu waliokuwa wamekatwa walisema, jamani, Mola lini utatulipia damu zetu kwa hao walioko duniani? Akasema pumzikeni, kuna wajoli wengine ambao watauawa vile vile kama nani? Kama ninyi.
Kama ninyi
Kwa kuna watu ambao kipindi hiki cha hiyo dhiki ya miezi 42 kuna watu watafanya nini? Watauawa. Watu watakatwa vichwa. Kwa nini? Kwa sababu wamekataa, wamepinga hiyo chapa. Na miongoni mwenu mtu atasema aisee, kile kikundi wamejificha kwenye mti wanasali kule, watu watafichua siri. Hata mlikuwa mnasali nao, nawaambia hamna, mimi siko na wale. Nawaambia atuonyeshe wenzako wako wapi? Wako kwenye kichaka kile wanaomba. Wanakuja mapolisi wanawakamata mateke na mangumi, twendeni huko mkapigwe chapa, twende. Nasema sisi hatuwezi, tuko tayari kufa. Wanakata wengine vichwa, wengine wanakata miguu. Atakayevumilia mpaka ndiye atafanya nini?
mwisho ndiye atakayeokoka.
Mimi nafikiri kuvumilia alikuwa anaongelea watu wa duniani waliobaki wenye dhambi, sio wenye dhambi, ni watakatifu. Kwa nini? Amepewa ili Yesu ajue ni nani anampenda na yupi hampendi, kwa sababu usiogope kukua, kwa sababu anapoua mwili hafanyi chochote. Ukiwa ni mwana wa Mungu, akifanikiwa kuua mwili, basi unaenda kwa nani? Kwa Baba. Kama mitume wenyewe walikufa, au wenyewe waliotuletea Injili, Baba, mitume waliotuletea Injili wakina Petro walikufa tena vifo vibaya, si umenielewa?
Amen. Ndio.
Petro akasema hivi, mimi sitaki kufa kifo cha Yesu. Kama nataka kunitundika msalabani, niko tayari kabisa, mnigeuze kichwa chini, miguu juu. Wewe unaweza haya? Unaweza haya? Ni jamaa analitundika hivyo, anaanza kugonga mswali wa kwanza ntili, na anambia mpokeeni tu Yesu. Usifikiri mchezo. Nao walikuwa binadamu kama sisi, msifikiri hao na jamaa huenda alikuwa na vitu fulani ndani vinatikisika. Hamna, maumivu ni yale.
Yale yale.
Si umeelewa? Wakina Bartolomayo wanachunwa ngozi. Ngozi kabisa, mchana kweupe. Kwambia mkataa Yesu wewe. Anasema siwezi kumkana Yesu. Si umeelewa? Hapa anaingizwa kwenye pipa la mafuta yaliyochemka. Anaiva kama samaki. Baada anasema Yesu ni Bwana. Si umeelewa? Wako mitume walikatwa vichwa hadharani. Wana sio wanaokata, anayekukata kwa maumivu akukata, anaanza taratibu. Wewe hivi wewe na Yesu taratibu tu, damu huku tunarukaruka. Hivi unanielewa jamani? Usifikie na ukata mara moja taa eti kichwa kinapasuka kula. Uko tayari kabisa. Si unanielewa? Ili uone maumivu sema naachia. Huyu Yesu wenu simtaki. Si umeelewa? Ili wale watu waseme msiogope wao mwili. Wale wanaojua hayo maneno wenye nguvu za Roho Mtakatifu wasema huu watu. Ndio maana Paulo mwenyewe alisema saa ya kumiminwa kwangu imekaribia. Aliuawa. Mitume wote, naambia mitume aliyekufa kifo cha uaminifu, kifo kizuri ni mmoja tu. Ni nani? Yohana. Huyu Yohana wa Ufunuo. Lakini naye aliteswa baada ya kuona wamemshindwa, kwa sababu walikuwa jamaa wanampeleka kwenye mafuta, wanamuingiza jamaa na anaogelea kama samaki. Mafuta anachemka, anaogelea kama samaki. Wanamtoa, wanamkatakata jamaa, anakuta jamaa limejirudi. Jamaa la ajabu hili. Liko linatembea. Sema huyu jamaa sasa kumweza huyu, tumpeleke kwenye kisiwa cha Patmo. Wakamfunga, anavyompeleka kule ndiko wanampeleka kwenye lango la kukutana na Yesu. Wanafikiri wanamtesa. Si umeelewa? Ndiko kaandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Peke yake ndiye kufa katika uzee kwa sababu alimshinda. Unakata mguu unakuta kesho umerudi. Jamaa natembea. Hivi jamaa tufanyaje? Wanaingiza kwenye mafuta labda wanafunika na kufunika. Ndio jamaa anaogelea kama maji yenu haya. Wanakuja kufunua ni jamaa lizima. Tumtupe tu. Kumtupa kule ndo anakuja tena kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Unaleta mchezo na watu wa Mungu. Sio mchezo na watu wa Mungu. Hao huyo ndiye alikufa kifo cha uzee. Wengine wote ni nani? Naambie mitume wale 10 waliobaki. Yuda alijinyonga 10. Nani na kina Matia walioongeza. Nani alikufa kifo chema? Sasa sisi walokole wa leo ndio tunajifanya sisi ni wazuri kuliko wengine. Nasema sisi haina shida, hatutapitia huko. Mbona mahubiri ya uongo, hatutapitia kwenye matatizo hayo. Bwana atatuchukua mapema kabisa, alafu tutaenda mbinguni. Hey, kanisa hili litashuhudia hayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jiandae, usikae kilele mama ukasema mimi hayanihusu, yanakuhusu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana utaona hapa Yesu akasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa nani? Wa Adamu. Watu walikuwa wakila na kunywa, wakiwa wanafanya na kuolewa. Siku ile iliwajia ghafla. Nikuulize hivi, wale waliobaki wakati wa Nuhu waliokolewa tena?
Kwa sababu kuna watu wanasema ukionekana umebaki kwenye unyakuo, basi wewe jiandae, utaokolewa kwa damu yako. Ambie kusikia hivi, unaweza ukajiokoa kwa damu yako? Nakuuliza wewe, unaweza ukajiokoa kwa damu yako? Kuna mtu anaweza kujiokoa kwa damu? Hayo ni mahubiri ya uongo ya shetani. Tunaokolewa kwa damu ya nani?
Yesu Kristo.
Ya Yesu. Hakuna anaweza kujiokoa kwa damu yake. Ikionekana umebaki, ndio kwa heri mwalimu. Narudia tena, ikionekana unyakuo umetokea, ukaona mchungaji wa kanisa hayupo, shemasi hayupo, basi tena sema ndo basi, ndo basi tena, utakuwa kama wale wanawali wapumbavu. Biblia inasema waliporudi wakayapata mafuta, wakasema tufungulie, tufungulie. Walifunguliwa?
Hana.
Twende pamoja. Walifunguliwa? Walisema mmechelewa. Ndivyo ilivyo. Ikionekana umebaki, utapiga magoti, naomba toba, Bwana nisamehe, nilikuwa sihudhurii maombi, sihudhurii kanisani, nisamehe. Utasema amen, naamini Yesu amenisamehe. Haya, ninyakue. Utajaribu kuruka, utarudi. Utajaribu kuruka, utarudi.
Amen.
Umenielewa? Sasa ubiri wa uongo wanasema ukionekana umebaki, wewe usiogope, utajiokoa kwa damu yako. We subutu. Utaruka pale utadondoka. Utaruka utadondoka. Hakuna anaweza kujiokoa kwa damu yako. Kama hivyo kwa siku za Nuhu, hakuna anayeweza kujiokoa kwa nini? Kwa damu yake. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Hakuna anayeweza kujiokoa kwa damu yake. Amen. Lakini jambo lingine ambalo ni lugha kinzani kuhusiana na nini? Habari ya chukizo la uharibifu. Yesu aliweka wazi katika Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, tusome pale. Sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza na wa 12. Wathesalonike wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12. Tusome pale haraka haraka.
Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msishtushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwako.
Jamani, tunaposema siku ya Bwana, mwe mnanielewa, tunaposema siku ya Bwana, hiyo inaitwa siku ya unyakuo. Kwa sababu siku ya unyakuo itakapotokea itaambatana na kitu kinachoitwa sikukuu ya Bwana au inaitwa siku ya Bwana. Kwa wanaonyakuliwa ni furaha, kwa wanaobaki itakuwa ni mateso ambayo nitakuonesha Mungu mwenyewe ataanza sasa kuwapiga wanadamu kwa mateso makali hajawahi kutokea. Hiyo inaitwa siku ya nini? Imegawanyika katika vipande vingapi? Kipande cha kwanza kwa wanaoenda ni nini? Furaha. Kwa wanaobaki ni nini? Majonzi na mateso. Ndio inaitwa siku ya Bwana. Siku ya nini? Mbona tumechoka? Ila kweli panachosha hapa chini. Panachosha poleni. Nilikuwa viti angalau vya kuegema kidogo. Ndio mnachoka kabisa. Ukiwa mmechoka unasimama, mimi naona mnachoka. Ehe, msizani kama siku ya Bwana imekuja. Ehe, anasemaje?
Niendelee ule mstari wa 3. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Mtu yeyote siwadanganye kwa njia yoyote. Siku ya Bwana haiji mpaka uje ukengeufu. Ehe.
akafunuliwe yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi.
Akafunuliwe mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Majina matatu yamegapi? Yametajwa. Majina mangapi?
Matatu.
Mwana wa uasi, ehe, mtu wa kuasi, mpingamizi.
Mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu
Ehe. Ajiinue nafsi yake kila kitu kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu.
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Ni nani huyo anayetaja? Mpinga Kristo. Anasema hivi, hiyo siku ya Bwana haiji mpaka huyo jamaa, huyo mtu ni mtu kabisa, tena amezaliwa na mwanamke. Huyo jamaa ni mtu tena, huenda hata sasa yupo, ila hajafunuliwa. Ukiona amefunuliwa, hata yeye mwenyewe kuketi kwenye hekalu la Yerusalemu kule, ambao saa hizi ninavyoongea leo mikakati ya kulijenga imeanza na kila kitu kimeandaliwa, muda wowote wanalijenga ile hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema yule mpingamizi utakapoona ameketi kwenye hekalu la Yerusalemu, stop. Utakapoona amefunuliwa, ndipo anasema endelea pale mbele.
Anasema, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, Yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko aizuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Anayezuia ni nani?
Kanisa.
Watu wengi wanafundisha hivyo, wanasema kanisa. Kanisa haliwezi kumzuia mpinga Kristo. Nisikilizeni. Kanisa haliwezi kumzuia nani? Nielewe. Hata ukifunga hapa siku 350 kwamba namzuia mpinga Kristo sitokee, wakati wake ukifika atatokea. Narudia tena. Mpinga Kristo kanisa haliwezi kumzuia kwa sababu Mungu amempangia majira yake. Majira yake yakifika atafanya kazi. Azuiaye leo ni Mungu mwenyewe, ni Roho Mtakatifu ndo anayezuia kwamba huyu asijifunue nje ya wakati wake. Kuna kanisa ulishawahi kuona kanisa limefunga kuomba kwamba tunamzuia mpinga Kristo katika jina Yesu asijifunue kwa wakati wake, subiri. Ulishawahi kuona hilo kanisa? Na wauliza, mlishawahi kuomba hayo maombi? Mna prayer point ambao mnakaa mchungaji mnakutana, leo tunaomba kumzuia mpinga Kristo asijifunue. Kwa jina la Yesu usijifunue wewe. Sasa watu wanasema kanisa linamzuia, kanisa linamzuia mpinga Kristo asijifunue. Hakuna. Kanisa una uwezo wa kumzuia mpinga Kristo. Ameandikiwa, hata ukifunga hapo kaacha kula utakufa njaa bure. Yule atafunuliwa kwa wakati wake tu. Na wameamliwa na amepewa muda wa kutawala miezi 40. Tena wewe mwana Mungu mwambie njoo mpinga Kristo haraka tukushinde kaenda mbinguni. Kama uko na mwambia njoo tukutane ulingoni. Tukutane uwanjani tupambane naye. Ni hatari yule jamaa. Yule jamaa sio mchezo. Nitakwambia kwa kifupi. Bwana asifiwe sana. Sasa Roho Mtakatifu anazuia ili afunuliwe kwa wakati wake. Kwa sababu linatamani lijifunue hata sasa. Roho Mtakatifu anambia tulia, bado subiri wakati wako, naendelea kupiga muhuri watu wangu. Mungu anaendelea kupiga muhuri watu wake. Kwa sababu lenyewe linataka akose watu. Mungu anambia tulia kwanza, tulia muda wako, analizuia lisijifunue mpaka wakati utakapofika ndio ataliruhusu. Sasa ni wakati wa giza, kama vile ambao Yesu alikuwa anatamani wamuue wakati, yaani akiwa mtoto alitamani kumuua, si mnaelewa? Lakini wakati wake ulipofika akasema sasa, walipoenda kumkamata wakadondoka pa, ambia nini, mbona amkeni, amkeni, mbona mmedondoka? Amkeni, mnamtafuta nani? Nimeshawaambia mimi hapa. Pa, yakadondoka. Amkeni, ni wakati wenu. Ndio akatiwa nguvu tumkamate. Kwa nini? Wakati ukifika, hata kama mti hautelezi, wanasema siku ya kufa nyani, miti inafanya nini? Maana yake ndo wakati wenyewe. Wakati ukifika, mama wa kuondoka, hata kama umekula chakula umeshiba vipi, mauti nasema nataka roho yako, utaenda. Huo ni wakati wako wa kuondoka, lakini pia wakati wa mpinga Kristo atafika. Tuko pamoja kanisa? Bwana asifiwe. Tupo pamoja mpaka hapo? Sasa anasema mpaka atakapofunuliwa. Kwa msifikiri kwamba unyakuo umetokea wakati hata hajafunuliwa mnyama. Huyu mnyama mpaka afunuliwe, ndipo anasema huo, ndipo anasema hilo jambo ndio litafanya nini? Litakapotokea. Na huyu mpinga Kristo Daniel akawa amesoma katika Daniel, rudi Danieli 9:27. Danieli 9:27.
Danieli 9:27.
27.
Naye atafanya agano thabiti na watu wengi.
Hebu sikia hilo agano thabiti. Nisaidieni kusema agano thabiti.
Agano thabiti. Naye na mstari wa 27.
Naye atafanya
agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
Yes.
Na hivyo hata ukomo.
Hata ukomo.
Ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Very good. Haleluya kanisa. Angalia hapo nachokiongelea. Anasema lile juma la Danieli, kumbuka Danieli aliona majuma mangapi? 70. Simenielewa eh? Majuma 70 yale. Majuma 69 yalishapita, hatuna haja ya kuyaongelea. Yalishapita muda. Kuanzia wakati ule wa kujengwa kwa hekalu kwa Yerusalemu mpaka alipokuja Yesu, majuma 69 kama yamefanya nini? Yamepita. Hatuna haja ya kuyaongelea. Tunaongelea juma moja iliyokuwa imebaki, juma la nani? La Danieli la mwisho la 70. Lile juma ndo akasema hivi, yule mpinga Kristo atafanya agano thabiti na watu wengi. Ni mkataba utasainiwa kabisa, unaitwa mkataba wa amani kwa muda wa miaka mingapi? 7. Na watu wataweka chini silaha zao. Hakutakuwa vita, yeye ndiye atakuwa kiongozi mmoja, kutakuwa dini moja na serikali moja. Hivyo nao chokochoko za kidini zitaisha, watu wote watakuwa na dini moja, Unaona chokochoko za nini za nchi na nchi, hawatapigana tena, watakuwa na serikali moja. Sasa hiyo nakuuliza swali, itatokeaje? Kuna kitu nilikwambia pale katikati kinaitwa vita vya Gogu na Magogu. Vita vya nani? Gogu na Magogu. Fungua kitabu cha Ezekieli 38. Leo nataka nikupe dozi za kuchanganya changanya, lakini najua utanielewa mwana wa Mungu, si ndio? Ezekieli 38. Anzia mstari wa kwanza.
Amen.
Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, kaza uso wako umwelekee Gogu wa nchi ya Magogu, mkuu wa Roshi, Mesheki na Tubali, ukatabiri juu yake, useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Gogu, mkuu wa Roshi na Mesheki na Tubali, nami nitageuza na kutia kulabu katika mataya yako, nami nitakutoa pamoja na jeshi lako lote, farasi na hao wapandao farasi, wote wamevaa silaha za namna zote, jeshi kubwa sana, wenye ngao na kigao, wote wakishika upanga.
Yes.
Wajemi na Kushi na Putu pamoja nao, wote wana ngao na chapeo.
Ishia tu hapo. Jamani, umeona mataifa yaliyotajwa hapo? Haya ni wakati wa Ezekieli akiwa anaishi, haya mataifa yalikuwa halisi wakati wa Ezekieli, lakini hayo mataifa mpaka leo yapo. Sasa kuna mataifa yametajwa, Gogu wa nchi ya Magogu ambayo ilikuwa inapatikana kaskazini mwa Ulaya. Hiyo ni nchi gani leo? Ni Urusi. Urusi ya leo. Kule mnakosikia kwa Vladimir Putin, mnamsikia Putin eh? Wala mnasikia kwa Putin, Putin ndio hiyo nchi leo. Gogu, mkuu wa Gogu wa nchi Rosh na Mesheki. Rosh ndio inaitwa Russia, Mesheki ndio inaitwa Moscow, Tubali ndio Uturuki, Turkey. Si umenielewa eh? Tuko pamoja kanisa? Aya, akataja majina pale Uajemi. Uajemi ndo Irani. Tunakumbuka kipindi cha Medi na Uajemi.
Amen.
Medi na Uajemi. Medi ni Kuwait. Tunakumbuka hiyo Kuwait ndo Medi. Uajemi ndo hii inaitwa Irani leo. Sasa huyu Gogu ni kiongozi wa Russia, ataungana na hayo majeshi yaliyotajwa hapo, ataungana na nchi kama Irani, ataungana na nchi kama Uturuki, ataungana na majeshi ya mashariki kutoka China, ataungana na nchi zimetajwa hapo Kushi. Kushi ni Ethiopia au nchi yoyote ya Afrika. Kumbuka ametajwa na Putu. Putu ni Libya. Nchi za Afrika hizo zote zitaungana kwamba sasa Biblia inasema mawazo yataamka ndani yako, utasema ngoja nikaipige ile nchi ambayo ilikuwa imetawanyika, imerudishwa hali yake ya kwanza. Amehitaja ni nchi gani? Amesema Israeli. Biblia yake imeeleza kwa wataungana, watasema ngoja sasa tukaifute Israeli kwenye ramani ya nini? Ya dunia. Ndipo Mungu anasema nitaingilia kati. Ametaja na mapigo atakayoyaachilia hapo, mapigo ya ajabu, ikiwepo tetemeko, watu watapigwa magonjwa ya ajabu ya kutokwa na damu kila sehemu zao zenye uwazi, watu watapigwa na tauni, watu watapigwa na moto, watu watapigwa na vitu vya ajabu sana. Ndipo dunia itachakazwa na Mungu mwenyewe. Si mnanielewa? Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa hiyo vita ndo unaona leo kinachotokea. Umeona Irani na Israeli na Marekani vinapigana eh? Mpaka mafuta mnasikia CF6. Sinakumbuka huku nasikia F6 huku. Mnaelewa pendwa?
Amen.
Mwaka jana walipigana, nikaanza kusema hao ndo tunaingia kwenye vita nini? Wanachocheana ili tuingie kwenye vita. Sasa mwaka huu ni kuendelea kumsihi Bwana, Bwana kama ni unabii wako nafanya nini? Na utimie haraka. Haleluya. Msiogope, mwambia Bwana waisha tuondoke tu. Tumechoka na hii dunia. Sasa kwa nini? Angalia hivi chokochoko titi titi. Na Urusi bado yuko Beneti na Iran ndo wanasaidiana na China, wale wanasaidiana wako pamoja. Sasa ukishaona Mrusi amenyenyua mkono wake kasema sasa tunaungana na Irani, tunataka tumpige Muisraeli, ndio hiyo vita inaitwa Gogu na nini? Na Magogu. Ndio hiyo hata Ezekieli 39 ameeleza unabii haujatimia. Ezekieli 37 na 36 umetimia. Ezekieli 38 na 39 bado hujatimia, ndio tunausubiri. Tumeelewa?
Tunausubiri. Angalia 39 mstari wa kwanza tu na pili. Utasoma hizo sura zote mbili. Ukisoma sura zote mbili, sehemu ambayo hujaelewa, niambie mtumishi, hapa sijaelewa, nikusaidie, kwa sababu Biblia inasema towashi wa Kushi alikuwa anasoma maandiko hayaelewi mpaka alipoonekana nani? Filipo. Leo mimi ni Filipo wako leo. Haleluya.
Amen.
Ili nikufafanulie baadhi ya sehemu ambazo hujazielewa. 39 mstari wa kwanza na pili nasemaje?
Na wewe mwanadamu, tabiri juu ya Gogu, useme Bwana Mungu asema hivi: tazama mimi ni juu yako ewe Gogu, mkuu wa Roshi, Mesheki na Tubali, nami nitakugeuza na kukuongoza, nami nitakupandisha toka pande za mwisho za kaskazini, nami nitakuleta juu ya mlima wa Israeli, nami nitaupiga upinde wako.
Ehe. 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 Mhm. Mhm. Mm. Eh. Eh. Ehe. Mhm. Ehe. Eh. Bwana Mungu fundi. Mungu kama hivyo mchochea Farao. Unakumbuka habari za Farao? Mungu ndo anayemkamata moyo na kumfungua ila mtandike vizuri. Mungu ndo anafanyaga kwenye kiburi. Kwa Mungu ataingia kwenye moyo wa mkuu wa Roshi. Huyo kama ni Putin ni rais wao, ni rais mwingine atakayeingia, Mungu ataingia ndani ya moyo wake. Afa tuambia twende tukaipige Israeli. Hebu nenda kaipige Israeli. Ndipo ataungana, atampiga mpaka kwenye milima ya Israeli. Ila aipige nini? Israeli. Biblia inasema ndipo Mungu atashuka amuingize klabu kwenye pua yake. Kama unavyoona watu wanavuta ndoano, wanavuta mtu hivi, ndivyo anasema nitamuingiza nimvute. Haleluya. Ndipo Mungu atafanya nini? Ataingilia kati, apige hizo nchi zote. Sasa hayo mapigo yote ya hiyo vita inaitwa vita ya Gogu na nini? Na Magogu, ndio ataiacha dunia makovu. Angalia kama leo vita imechochea hivi, angalia maumivu yaliyopo. Vita iliyopo leo, angalia bei inavyopanda. Vita ikiongezeka, maana yake maisha yatakuwa magumu kuliko hapa. Maisha yakiwa magumu kuliko hapa, nini kitakachoendelea? Ndipo atakapokuja mpinga Kristo. Ili watu mumpokee mpinga Kristo, lazima maisha yawe magumu. Ili aje aseme hivi, jamani, mimi ndo naleta suluhisho la maisha. Sasa tusaini mkataba wa amani, kusiwe na vita tena. Kwa watu watakubaliana na Israeli itakubali, itaingia. Sasa yule mpinga Kristo ambao Israeli wanategemea kumpokea, ambao wanafikiri ni Yesu, kwetu sisi ni mpinga Kristo. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Nisikilizeni. Israeli wanayesema ndo Yesu, kwetu sisi ni mpinga nani? Kristo. Kwa sababu Waislamu wanaamini kwamba atakuja Isa bin Maryam atawaangamiza Wayahudi. Sasa wale Waislamu wanaosema huyo Isa bin Maryam atakikuja kuangamiza Wayahudi, kwetu sisi ni mpinga Kristo. Na huyo atakayepokelewa na Wayahudi kama Yesu, kwetu sisi pia ni mpinga Kristo. Kwa Waislamu watamwita ni Isa bin Maryam, lakini sio huyo. Atasaini mkataba wa miaka 3 na miaka 7 ya amani. Ezekiel amesema itakuwa ni miaka 7 ya amani. Israeli watachoma silaha, watatumia kama kuni, watakuwa wanaota moto kwa muda wa miaka 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa atasaini miaka 7 ya amani, lakini itakuwa ni ya uongo. Miaka 3.5 ndio itakuwa ya amani, lakini baada ya miaka 3.5 atageuka, ndipo ataketi kwenye hekalu la Sulemani lile ambalo litajengwa saa hizi na liko mbioni kujengwa, ndipo atasema mimi ndo Mungu, mimi ndo wa kuabudiwa. Ndipo Wayahudi watashtuka, huyu sio Mungu, hapana, haiwezekani. Kwani uketi kwenye hekalu? Haiwezekani, haiwezekani. Ndipo atashtuka. Ndipo na sisi tunaambiwa hivi, lizuialo mwalijua mpaka wakati wake atakapofunuliwa, hata yeye mwenyewe kuketi hekaluni, hata yeye mwenyewe kujiita kuwa ni nani? Ni Mungu. Sisi wa huku tulioko huku Tanzania wapi tutajua ndio lile tulioambiwa. Sasa baada ya hapo, kwa nini mpinga Kristo atapokelewa? Nirudi kwanza hapo. Atapokelewa kwa sababu ya hali itakavyokuwa ya maisha, hali ngumu ya maisha, kwa watu watamuelewa, na ataweka system nzuri ambazo zitawarahisishia watu. Kumbuka leo watu wanateseka kufanya biashara. Mtu akitaka kwenda Dubai akiwa na hela Tanzania, dola change, akienda kununua gari, anaporudi Tanzania anakuta dola imeshuka au imepanda, anakula hasara. Sasa watu watafurahi kuwa na sarafu moja, kuwa na fedha moja duniani kote, kuwa na nini? Kuwa na serikali moja, alafu kuwa na dini moja. Migogoro itaisha, kwa watu watamfurahia mpinga Kristo, kwa sababu atawaambia huwezi kwenda hospitalini mpaka umekubali tumekupiga chapa na wewe, sababu kutakuwa na utatu muovu. Utatu muovu. Wa kwanza anaitwa mnyama wa kwanza atoka baharini. Huyu mnyama wa kwanza anaitwa mpinga Kristo. Atapokea nguvu kwa nani? Kwa shetani. Mnyama wa pili anaitwa nabii wa uongo. Atapokea nguvu kwa mpinga Kristo ambaye ni mnyama wa kwanza. Na mwingine ni shetani au joka. Kwa watakuwa watatu na watatenda kazi kwa kasi kubwa sana. Huyu nabii wa uongo atakuwa anawaambia watu wamsujudie huyu mpinga Kristo.
Na atafanya ishara na maajabu kama Ufunuo wa Yohana 13 anavyosema, atafanya ishara, miujiza, atakuwa anafanya hata kuotesha mwindi hapa ndani ya sekunde ngapi, tatata linakuwa linaota, watu wanakula mahindi, watu hey, wanashangilia, wanafurahia ile miujiza. Atakuwa anaweza hata kushusha moto kama Elia alivyoshusha, na moto utashuka, watu wasema huyu ndio Mungu. Kwa watu watapoteza. Hebu tusome kidogo. Watu atawapoteza kwa ishara na maajabu. Hebu anzia 10 na ngapi? Ufunuo 13. Tunaweza sema tufungue tusome kidogo ile. Ufunuo 13. Kuanzia mstari wa 10 na ngapi ule? Angalia pale mbele. 10, 12, 13, 14. Anzia 14. Fungua pale haraka haraka.
Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Sikiliza, awakosesha wale wakao juu ya nchi. Ishara alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudia sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa,
Jamani, wadogo kwa maskini kwa amechagua hapo. Vitoto na vyenyewe vitaingizwa, hakuna cha kuchagua.
na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima.
Ndiyo.
Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Ambayo ni mia ngapi? Yes. 666. Maana yake ni namba pungufu. 7 ni ukamilifu wa Mungu, si ndio? 66 ni upungufu. Ndio namba ya mpinga Kristo. Namba ya mpinga Kristo yake hiyo ndio hiyo utambulisho. Huyu mtumishi alinichekesha, asema bunge la Uingereza lina bunge zaidi ya 666, si ndio? Anasema kiti cha 666, anasema akai mtu, si ndio? Wanakikwepa. Sema kila kikiona yeye wote wanajua hili ni 666. Hakuna. Sasa sikiliza. Watu wanaikimbia 666 lakini wataipokea bila kujua. Narudia tena. Kuikimbia namba iliyoandikwa 666. Yaani ni sawa na movie tuko tunaziona, unamkimbia, tulikuwa tunaona zamani movie inaitwa kina Shumileta, jini fulani hivi. Unamkimbia tata, unafika chumbani kwako unakuta wewe unaye uko hapa. Alafu unacheka alafu unatoka tena unakimbia, unaliona tena mbele huu. Yaani unakimbia kitu ambacho una uwezo wa kukimbia. Sio, umeelewa? Uwezo wa kukimbia 66 ni Roho Mtakatifu ndani yako, nguvu ya Mungu ndani yako, ndio utaikwepa hiyo namba. Lakini bila kumwamini Yesu leo na kutembea na nguvu za Mungu leo, utaipokea hiyo chapa hata wewe mwenyewe bila kujua. Wakati Aston anakuja kipindi kile cha corona 2020 na 21, wakati 2021 pale ndo wameanza kulazimisha pale, wakati Magufuli amekufa, wakawa wanalazimisha fanya kazi, lazima mpokee hii nini chanjo. Chanjo yenyewe haina madhara, haina shida. Corona yenyewe ilikuwa kutengenezwa. Umeelewa? Ilikuwa kutengenezwa na ile ilikuwa ni majaribio ya 6 6 6, majaribio ya mfumo. Je, wanadamu watatii? Tukiambia kaeni ndani watakaa. Tukiambia mna mtu kutoka watakaa. Tukiambia mlale saa 2 watalala. Jamani, wanadamu walitii hawakutii? Tuongee ukweli, wanadamu hawakutii walitii?
Walitii.
Sasa kama ile ilikuwa cha mtoto tu ile, babu kubwa inayokuja utakimbilia wapi? Una pango gani la kukimbilia? Mimi nasema watu watasema jamani, mapango tuangukieni, milima tusitirini. Milima naye anasema a, na sisi wenyewe tunakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa angalia ile wakati Aston anakuja, alifika Kigoma, akamwambia bwana, tunakuchanja ile chanjo ile ilikuwa ni ya corona. Akasema hamna, mimi sinichanji, kwa sababu Mungu alimwambia, akasema hii usichanjwe, watakao chanja hii chanjo wasipotubu tena, aliwaambia wafunge siku 3, waombe rehema, kwa sababu yeye ni maandalizi, wanaomuingiza hii wanamdhoofisha nguvu. Kuna baadhi ya nguvu zinakufa, nguvu, uwezo wako unakufa wa rohoni. Kwa hiyo ni rahisi sana kuja kuipokea ile nini, ile nyingine. Akasema sio yenyewe, ila haya ni maandalizi. Umeelewa? Ndio maana angalia, yalikuwa anapelekwa, anawekwa hapo kwenye bega, unatenga hapo. Vile vile Kwenye mkono au kwenye vipaji vya nyuso zao. Sasa kale kanaitwa microchip implantation. Kwa Kiingereza kanaitwa microchip implantation. Ni kakifaa kadogo ambako katakuwa kana taarifa za wanadamu ambao kakiingizwa kwenye mkono wako. Wewe ukigusa hospitalini ukienda kutibiwa, ukigusa hospitalini hii mashine yao taa inakusoma John Kamti umezaliwa tarehe kadhaa tarehe nini na nini na nini na nini na nini na nini, taarifa zako zote. Kwa hiyo hatutakuwa na haja na watu watafurahia, hakutakuwa na haja ya kutembea na vitambulisho mara si NIDA. Hivi vitambulisho unavyoona hivi hivi hivi, wala hivi niwaambie hivi hivi vitambulisho unavyoviona hivi hivi unavyoviona ni maandalizi tu, wala hakuna chochote. Bwana asifiwe sana. Ulaya wakati unakumbuka mwaka kipindi kile naanza kufundisha hii semina, unakumbuka bunge, watu wa Ulaya walikuwa wameshaambiwa hivi, hakuna kutembea sasa na vitambulisho, nataka tuwe na kitambulisho kimoja tu. Watu wasitembee na vitambulisho, tuwe na chip. Watu wasitembee na vitambulisho. Hivi unaona vitambulisho vingi ambao watu wanatembea navyo. Watu watakuja kusema hii mfumo ni mzuri sana, kwa sababu nini? Hakutakuwa na vitambulisho tena. Utatembea na kadi ya benki, utatembea na kitambulisho chochote kile, utakuwa unatembea wewe kama wewe. Ukifika tu ukigusa tu taarifa zako zinakuja. Kama unavyoona ukigusa hivi, kama uliweka dole gumba sehemu, ukigusa hivi taarifa zako zote zinafanya nini? Zinasoma. Ndivyo itakavyokuwa. Unawekea kachapa kachip. Ukiwekea kachip unatambulikana kila eneo utakaloenda. Ukifika tu benki, nataka kutoa hela, nagusa tutao, kutoka. Usimenielewa? Unanielewa watumishi wa Bwana? Naombeni mnielewe vizuri hapo. Kanaitwa microchip nini? Implantation. Hako ka kifaa ndiko ambako unaona hata wakati wa corona watu walikuwa wanaingizwa hapo. Wanasema tunamchanja mtu hapa ili kuzuia corona, lakini ilikuwa ni majaribio. Haikuwa ni namba yenyewe, ila ilikuwa ni majaribio ya namba kuelekea namba yenyewe ya mpinga nani? Mpinga Kristo. Kwa sababu ile ukishaingizwa kale ka microchip implantation unaanza kuendeshwa. Watu wataendeshwa. Kwa nini wataendeshwa? Watu wataendeshwa, yani mtu anakuendesha kwa sababu akili ya kumpenda Mungu haipo tena. Ndio maana utaona tutakapoongelea mapigo yale ambayo Mungu atapiga, Biblia inasema watu hawakutubu uovu wao, lakini walimtukana Mungu. Kwa nini walimtukana Mungu? Ndani yao hakuna chembe ya wokovu, ndani yao hakuna hofu tena. Kwa nini? Kwa sababu ya ukishaingizwa ile kifaa kinabadili mfumo wako wa kufikiri. Kwa hiyo unakuwa unaendeshwa na watu, system ndo zinakuendesha. Kwa nini utafikia hatua mpaka ya kupokea hiyo chapa? Nikwambie hivi, chapa unaiona leo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11 kuanzia mstari ule wa 18, maandiko yanasema wafunze watoto wako maneno yako, maneno yangu, tena yatakuwa ni dalili katika mikono yao, katika mkono wako wa kuume, na yatakuwa ni utepe katika paji ya nyuso zako. Anaposema dalili kwenye mkono wako, kwa nini anasema chapa kwenye mkono wako wa kuume? Mkono wa kuume unaashiria utendaji. Unaashiria nini? Utendaji. Kwenye vipaji vya nyuso hapa unaashiria kufikiri, kuwaza, kutenda. Kwa hiyo maana yake nini? Utendaji ni kukubaliana na mfumo wote wa mpinga Kristo na kutenda kama anavyotaka. Kwenye vipaji vya nyuso ni kuwaza, kufikiri vile anavyo. Kama ni ushetani, ndo kipindi hicho ambavyo watu watazini hadharani, watu watatenda uovu mchana kweupe. Kwa nini? Watawaza, watanena kama mpinga Kristo. Ndio maana watiwe chapa kwenye vipaji vya nyuso zao au kwenye mikono yao ya kuume, kuashiria utendaji. Ndio maana wanasema hivi, hata Mungu mwenyewe aliwaambia subiri mpaka niwatie muhuri watakatifu wa Bwana. Anaposema muhuri kwenye vipaji vya nyuso zao, amaanisha ataandika 6 6 6 kama watu wanavyofikiri. Haziandikwi hivyo kama ng'ombe zinavyoandikwa. Na ndio watakatifu wa Bwana. Hata Mungu hawatii watu mihuri pa kwamba aje na kifaa kupige pa wewe ni wa kwangu. Muhuri tunatiwa muhuri na nani? Na Roho Mtakatifu. Na shetani pia atawatia muhuri watu wake. Shetani kabisa ndani unakuwa naye kwa anakukamilisha na kile kifaa kidogo ambacho kitaingizwa hapo kuwa raia wake milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu unaitwa ubatizo wa shetani. Hakuna yeyote ambaye atakayeokolewa akishapokea kile kifaa. Tuko pamoja hapo?
Amen.
Saa ngapi hapo?
Saa 12 na dakika.
Naenda sasa. Ngoja nifike sehemu nipozie hapo, nimalizie sehemu. Sasa ukiangalia sasa baada ya haya, baada ya hivyo vita, mpinga Kristo ndio ataingia, atasaini miaka mitatu, miaka saba na miaka saba, mitatu na nusu itakuwa ni miaka ya shida kwa Wakristo.
Yaani wana wa Mungu. Ila watu wa dunia miaka 3.5 ya mwanzo itakuwa miaka ya amani, kwa sababu watafurahia mfumo, watakuwa wanauza, wananunua. Ila wale waaminifu watoto wa Mungu hawatauza, hawatanunua mpaka chapa. Sasa kwa sababu watakuwa wamekataa chapa, mfumo utawatesa. Hawataenda hospitalini kwa sababu mpaka wawe na nini? Na chapa. Katoto kako kanaumwa, anakwambia ndugu, kubali. Je, na wewe uishazoea kabisa, imani imekupiga kando, ukaenda. Umenielewa? Kwa hiyo hii itakuwa ni mateso kwa wana wa Mungu, lakini watu wa dunia itakuwa ni amani. Baada ya miaka 3.5 kuisha, akakaa kwenye ile hekalu la Sulemani ambalo litajengwa, ndipo itapita kipindi kifupi. Yesu amesema kama siku hizo zisingelifupizwa asingeokoka hata huyu hata mmoja, kwa sababu mateso yatazidi zaidi, hasa kwa wana wa Israeli wakati huo, kwa sababu wana wa Israeli watakuwa na amani. Atakapokaa atawageuka, atasema atageuka kwamba hakuna, mimi ndo Mungu niabudiwe. Ndipo atashuka na mateso yataongezeka. Na baada ya hapo katatokea ka kipindi kafupi sana ambapo hakuna anayejua kwamba itatokea ni wiki 2, ni wiki 3, ni mwezi, ni miezi 2. Kanisa litafanya nini? Litaondoka. Katikati ya hilo amani ambayo dunia itasema tuna amani, kwa sababu inasema wazanipo kuna nini? Kuna amani, ndipo uharibifu nini? Uwajiapo. Amani gani? Ya miaka 7.5, ya miaka 7 ile ambayo shetani atasaini na mpinga Kristo atasaini na wanadamu, watu watakuwa na amani mno mno, hakutakuwa na vita. Sasa wazanipo kuna amani, ndipo uharibifu utakuja kwa ghafla. Mnanielewa sasa hapo? Mnanielewa watakatifu wa Bwana? Ndipo kanisa litafanya nini? Litaondoka. Likishaondoka sasa, ndipo sasa tutaendelea na kipengele kingine. Baada ya kanisa kuondoka, kuna kitu kinaitwa vitasa saba. Nisaidie kusema vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu.
Vitasa saba
Kuna ile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu, ndipo Mungu ataanza kumwaga. Kwanza itapita miezi 5, Mungu atamfungulia Lucifer mwenyewe joka kule kuzimu. Kuna atafungulia aitwa Apollyon. Kuna nge watafunguliwa kule ambao wataruhusiwa kuwauma watu kwa muda wa miezi 5 wasife. Kuna miezi 5 kifo kitazuiliwa, hakuna mwanadamu wa kufa. Yaani nge na kung'ata na ingia hapa natokea hapa, haufi. Ukitamani uende kwenye mti udondoke, haufi. Ukitamani uende kwenye mawe ujibonde kichwa, haufi. Yaani unabonda kichwa, yaani naelekea na pumzi kukata, lakini haufi. Imeandikwa miezi 5 inge watauma wanadamu. Wanadamu watatafuta mauti, hawataiona. Sasa hiyo mauti kanisa inakuwa limeshaondoka sasa. Sasa Mungu mwenyewe ameingia ulingoni kuwatandika wanadamu ili kuonyesha ghadhabu yake, kwa sababu mlimtesa, tulimtesa na dhambi zetu. Si mnakumbuka? Tulifanya akafa kwa mjibu wa dhambi zetu, alafu hatutaki kutubu. Sasa atakuja kujilipiza kisasi. Si mnanielewa? Atakuja kujilipiza kisasi kwa mapigo. Ndio hiyo naona wanadamu watatandikwa, wanadamu watapigwa. Ile vitasa saba tutaviona hata kesho. Angalia, Biblia inasema jua litashushwa sentigredi kadhaa, litaunguzwa wanadamu, wanadamu watamtukana Mungu. Maji yatageuzwa, yote mnayokunywa haya yatageuzwa kuwa damu. Ukitafuta chemchemi, damu. Kwa wanadamu watakunywa damu tena nzito, wataweseka. Haya maji naona ngoja ninywe, unakuta ni damu. Kwa sababu ni waliwaua watakatifu. Wakati wa amani wale walikuwa wanakata watakatifu vichwa, damu zinamwagika, damu zinamwagika. Sasa zile damu ndio kuna wakati zitanywewa na watakuwa baki kwenye uso wa dunia. Tuko pamoja kanisa? Ai. Niruhusu kwanza maswali. Nisonge kwanza mbele sana. Niishie kwanza hapa. Eh?
Wewe utakavyoona.
Ah, nyinyi uchovu wenu. Mimi naweza nikapiga mpaka saa 2.
Sisi hatujachoka, labda useme
Hata kesho kuna swali.
Nikipiga mpaka saa 2 mtakuwa mjachoka kweli? Mnaniruhusu kuendelea? Wamama mnaniruhusu kuendelea? Mimi kama mmechoka mseme ili tuahirishe na kesho tuendelee.
labda wa mama.
Basi
Anasemaje?
karibisha maswali.
Labda kesho muda wao umeisha.
Sawa. Hayo ndio amejibu vizuri. Basi tukaribishe tu maswali, muda wao umeisha wamama, tutaendelea tena kesho. Tumeishia pale ambapo kanisa limefanya nini? Limeondoka.